Sababu kubwa sana ya vijana kutojiingiza kwenye kilimo ni wanaangalia historia ya wazee wao na kauli mbiu wanayoiona kwa sasa kwamba vijana, kilimo ni cha watu ambao waliokosa kazi, ni cha watu ya wazee wetu ambao waliokosa kazi, ndio waliojiingiza kwenye kilimo na mifugo. Na kwa hivyo mtu anapoona kabisa kwamba amesoma, amemaliza chuo kikuu, basi ili maisha yawe mazuri kabisa ni aweze kupata ajira. Lakini kiukweli kabisa ni kinyume. Ni kinyume kwa sababu Mwenyezi Mungu ukiangalia kabisa kile kitabu kile cha Sira ile sura ile ya 40 mstari ule wa 18, Mwenyezi Mungu anakuambia kabisa kwamba furaha ya maisha ya binadamu kwa mtu anayejitegemea na kufanya kazi, maisha ni mazuri, lakini bora kuliko hiyo ni mtu anayegundua hazina yake, mtu anayegundua talanta yake, mtu anayegundua kipaji chake na kukifanyia kazi na kikamletea kipato. Hiyo Mwenyezi Mungu ndiye anasema kwamba hiyo ndio furaha iliyo bora na iliyo kubwa. Sasa huwezi ukapata kijana maisha mazuri na furaha kwa maisha ya kwenda kuajiliwa. Lakini maisha Mungu anasema kama kitabu kinachotueleza na Mungu ndiye anatueleza kabisa kwamba ni mtu kugundua talanta yako na hiyo talanta kuifanyia kazi iweze kukuletea kipato. Sasa tunaangalia wenzetu, baba yetu wa imani Abraham. Abraham alikuwa ni mkulima. Alikuwa ni mkulima lakini alikuwa ni mfugaji. Baba yetu Abraham. Lakini Abraham alimrithisha tena Isaka. Isaka tena alikuwa ni mkulima na alikuwa tena ni mfanyakazi. Alikuwa mkulima, alikuwa tena ni mfugaji. Lakini Isaka akamrithisha tena Yakobo. Alikuwa tena ni mkulima na alikuwa tena ni mfugaji. Na Yakobo tena akamrithisha tena Yusufu. Alikuwa tena ni mkulima na alikuwa tena ni mfanya na nini kilimo pamoja na mifugo. Unaona kabisa kwamba kazi ya kuletea furaha Mungu aliyokurithisha sio kwenda kuajiliwa na sio kwenda kujiweka chini ya himaya ya mtu. Mungu anasema kwamba ili uwe na furaha ya kweli ni kipaji chako, talanta yako kuifanyia kazi. Sasa hii ni kazi ambayo tunatakiwa tueleweshe vijana walio wengi. Vijana walio wengi wanahitaji maisha shortcut. Kwenye kupata kuna shortcut. Kwenye kupata ni mfumo na kuna utaratibu maalum lazima ufanye. Na ukiufuata utaratibu ndio utafanikiwa. Mungu anasema mali haraka haraka utoweka haraka haraka tena pia. Lakini mali ambayo inakusanywa kwa utaratibu ambao unaotakiwa ndio unaweza kufanikiwa. Kilimo na ufugaji ni ajira ambayo vijana wakijua vizuri na wakaitumia vizuri, ni ajira ambayo inaweza ikaleta mapinduzi makubwa sana ndani ya familia, ndani ya nchi, ndani ya taifa. Nitoe tu mfano mmoja katika kilimo. Tunapoongelea kilimo, tunaongelea kilimo na mifugo. Kwa mfano kuna mabilionea wengi sana nchi zilizoendelea wamejikita kwenye kilimo na mifugo. Kwa hiyo hiyo inaweza ikakupa picha tu ndogo ya kuambia vijana na kukuonesha kabisa kwamba kilimo na mifugo, vijana wakilima kwa kuleta mapinduzi ya kisasa, inaweza ikawa chanzo kikubwa sana cha kuletea faida.
Kama vijana watapewa elimu juu ya kilimo na mifugo, pengine unaona ni manufaa gani ambayo wanaweza wakayapata katika sekta hiyo?
Inaweza ikaleta mapinduzi makubwa sana sana ya kuongeza uchumi na kuongeza ajira kwa vijana. Kwa mfano, nikute mfano mmoja tu. Mwenyezi Mungu katika sekta tu ya kuku, Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu mkubwa sana katika uzalishaji wa kuku. Kuku amemwekea siku 15. Siku 15 za kutaga.
Lakini kuku amewekewa siku 21 za kulalia. Kuku amewekewa siku 15 tena za kupumzika. Maana yake siku 15 za kutaga, siku 21 za kulalia, siku 15 za kupumzika. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba kila siku 51 kuku anatakiwa kuletea vifaranga. Tuashumu sasa kila siku 51 kuku amekuletea vifaranga. Kwa mwaka mmoja una siku zaidi ya 360. Maana yake kuku inatakiwa akutolee vifaranga mara 7 kwa mwaka mmoja. Kuku mmoja akikuletea vifaranga 10, hatua ya kwanza, hatua ya pili tena 10 mara 7, maana yake kuku mmoja anaweza kukuletea vifaranga 70. Lakini kama una elimu ya kuvitunza vile vifaranga, kazi ya kulea vifaranga isiwe ya kuku, iwe yako. Na ndio maarifa ambayo tunatakiwa tuwape vijana wayajue, ili waweze kupata mapinduzi makubwa. Kama kuku mmoja anaweza akakuletea tuashumu kuku 70, lakini umepata hasara, wamekufa labda 20, kuku 50 wapo wanani wakuze. Manake kila kuku mmoja kuletea kuku 50, kama una kuku 10, 50 mara 10 ni 500. Kuku 500 naongelea sio chini ya milioni 5 au milioni 4.
Naam, ni nini kifanyike sasa ili kuweza kuwashawishi vijana kuingia katika kilimo na ufugaji?
Nafikiria tunahitaji kuwapa elimu. Mungu anatuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na huwezi ukajua siri hii mpaka upate mtu anaweza akakufunua. Kwa hiyo lazima tuwape elimu hii kubwa, tuisambaze kwa vijana, vijana waelewe elimu hii ambayo inaweza ikawa ina mapana makubwa, ili waweze kujikita katika masuala haya ya mifugo. Tunahitaji wawepo wafugaji wakubwa sana wa kuku, tunahitaji wawepo wafugaji wakubwa sana wa bata, tunahitaji wawepo wafugaji wakubwa sana wa kwale, tunahitaji wawepo wafugaji wakubwa sana wa njiwa, ili mtu akihitaji njiwa ana pointi kabisa kwa sehemu fulani. Mtu akihitaji kwale ana pointi tena kwa mtu fulani. Mtu akihitaji na maana bata ana pointi. Mwishoni tutakuwa na vijana wengi wenye kujitegemea, lakini wenye kuweza kuleta ina maana ajira. Lakini ukumbuke kabisa kwamba ukifuga bata nyingi au ukifuga kwale nyingi, ukifuga kuku nyingi, maana yake hata kilimo kinahusiana tena na mifugo. Maana yake utapata mbolea. Ile mbolea utaipeleka shambani, utapata mahindi ya chakula, hutoemea tena chakula. Unaweza kuona ni vitu ambavyo vinavyotegemeana kwa asilimia na maana kubwa.
Pengine unaona shida iko wapi ambapo serikali huku hamasa imekuwa ni kubwa, lakini mwitikio umekuwa ni kidogo kwa vijana kuingia kwenye kilimo, lakini vijana nao wakidai shida iko katika upande wa serikali. Kwako wewe, kwa maoni yako, pengine unaona shida wewe iko sehemu gani?
Kuna pande mbili, lakini pande moja kubwa ni sera yetu. Sera, ukiongea katika swala ina maana la sera ya taifa inaongea kilimo na mifugo, lakini ukienda katika uhalisia kabisa wa hiyo elimu kumpelekea tena yule mtu ambaye hajui hiyo kilimo na mifugo anatakiwa apate elimu kiasi gani, hapo ndo kuna tatizo. Sasa utaona kabisa kote kuna udhaifu kidogo wa huyu ambaye anatakiwa apewe elimu ya kuweza kujua kilimo, ajikite kilimo aina gani na sehemu gani, kwa sababu sio sehemu zote utalima kilimo aina moja. Kwa hiyo kama na sio sehemu zote unaweza ukajikita na mifugo aina tofauti. Kwa hiyo sasa tunahitaji na maana tujue elimu ya kwanza ni kijana mwenyewe kujitambua, na elimu ya pili akishajitambua ujue kabisa kwamba wewe kijana uliojitambua una sehemu kubwa ya kuleta mapinduzi kwa vijana wengine. Sasa hii ndio inatakiwa ina maana tuifanye, ili kijana ujue kabisa kwamba wewe watu wanakutegemea, sio wewe uwategemee watu. Wewe watu wanakutegemea ili ulete mapinduzi makubwa sana ya kilimo, ulete mapinduzi makubwa sana ya ajira, ulete mapinduzi makubwa sana ya kukomboa kizazi ambacho kinachokutegemea.
Sasa tutoke kwenye ile fikra ya kwamba mpaka mtu aje akusukume, twende kwenye kile kipengele na hitaji la kwamba wewe una wajibu wa kuwasukuma wengine waone kilimo kina uwezo wa kuwa ajira kwa vijana, kilimo na mifugo. Inahitaji sasa tutafute na maana watu wenye kuweza kutupa elimu ya kuweza kutoka katika position ya kutoona kilimo na kwenda katika position ya kujua kwamba kilimo na mifugo inaweza ikawa ni taasisi kubwa sana ya uzalishaji na kutatua kero za ajira kwa vijana. Mimi na wewe tunaweza tukawa ni sosi na chanzo cha kuleta mapinduzi katika eneo tunalokaa. Yeah. Na inaweza ikaanzia hapa ikaleta mapinduzi mpaka sehemu na maana nyingine. Ni kwamba mimi nikishajitambua na wewe ukishajitambua, tukaungana ina maana pamoja, tunaweza tukawa sosi ya kuwasaidia ina maana watu wengine, na wale watu wengine wakaleta tena sosi ya kusaidia watu wengine. Kwa hiyo tunachosema nini? Tukisema kabisa kwamba kila kitu tuisubirie serikali, hatuwezi tukafika kwenye hatua ina maana ya mafanikio. Lakini kila mmoja akachukua wajibu wake, akatumia talanta aliyopewa na Mungu, kwa sababu talanta hujipi wewe, talanta Mungu ndo anakupa. Na kama uitumie hiyo talanta, maana yake hutangazi kazi ya Mungu ambaye aliyokuweka ndani yako. Kwa hiyo ninaamini tuna wajibu sasa wa kuhakikisha kabisa tunawapa elimu hii ya ufugaji wa kuku kadri tunavyoweza, ya ufugaji na kilimo, na kuonesha kabisa kwamba kwa nini mashamba mengi yanatuzunguka hayana wakulima na changamoto ni nini. Kama changamoto kweli ni gharama ya uendeshaji, kweli ipo gharama ya uendeshaji wa mbolea na kadhalika, lakini tunaweza tukalima kilimo gani, tukafuga mifugo gani ambayo inaweza ikatusaidia tukapunguza kutegemea mbolea hizi ambazo tayari zimekuwa na gharama. Lazima tuconcentrate na maana huko, ili tukishajikita na maana huko tuweze kuwasaidia vijana. Nafikiria mimi siongee kwa kubahatisha, mimi nalima na nimeangalia research mpaka za nchi zote zilizoendelea wanategemea kilimo. Sasa kama nchi zilizoendelea zote wanategemea kilimo, sisi tukikiona kabisa kwamba kilimo sio sehemu, tutakuwa tuna upeo mdogo kidogo wa kuweza kufikiri. Ukienda nchi zingine kama Amerika, China, wanategemea kilimo na mifugo. Sasa hiyo inatuashiria kabisa kwamba sisi tukijikita huko tunaweza. Na sio hiyo tu, hata Mungu mwenyewe anatuonesha. Mababa zetu tulitanguliza wa imani, Abraham, Isaka, Yakobo na wengine na kina Yusufu na wengine, ni kilimo na mifugo, ardhi. Sasa hata sisi wenyewe hatuwezi tukasema tunabahatisha kwenye hili swala, kwa sababu Mungu ametupa ili tuweze kuona wenzetu walianzaje, ili na sisi tuweze kufanya hiyo kitu. Lakini tumeangalia tena mfano wa kuku tu mmoja, kama anaweza kukuletea kuku wengine 50 mpaka 60, kuku mmoja. Maana yake tunaashua kwamba kama ni kuku 50, kuku mmoja ukamuuza shilingi hata 15,000, naongelea sio chini ya shilingi karibia milioni 7.5. Kwa kuku mmoja anaweza kukuletea, na maana tuashumu hata 500,000. Kuku umemnunua shilingi 15,000, anaweza kukuletea maana 500,000. Kama umepewa elimu ya kuvitunza vifaranga na ukapata elimu nzuri ya kuwalisha hao kuku, kuku mmoja anaweza kukuletea kuku wengine 50. Sasa hii hatubahatishi, tunasema kabisa kwamba kilimo na mifugo inaweza ikawa ni sosi ya ajira katika taifa letu na katika familia, na ikawa mapinduzi makubwa sana ya vijana.
Majina.
Jina naitwa Simoni Lameck Bwiko, ni mwandishi wa vitabu. Vitabu vimefanya vizuri sana. Kitabu kimoja Milionea Umejificha Ndani ya Ufugaji wa Kuku, lakini mwandishi wa kitabu cha Mbinu 54 za Kuwa Milionea, mwandishi tena wa kitabu cha Mafanikio Yamejificha Ndani ya Matatizo. Lakini na kitabu tena kingine nimekitoa hapa ambacho kinasema Mungu anakwambia mambo 54 ya uchumi wako. Kwa hiyo Tunahitaji kusaidiana katika kutoka katika lindi hili la ufahamu mdogo na kwenda kwenye lindi la kinachowezekana kikatuletea sisi mafanikio zaidi.